Hamjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics, ni matumaini yangu mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya. Watazamaji, Chief Justice Martha Koome sasa hivi anapitia kipindi kigumu na wakati wowote huenda atabanduliwa kwenye ile nafasi yake kama Chief Justice hapa nchini Kenya kama hatojiuzulu kwa hiari yake. Kwa zaidi ya miezi 4 sasa, kuna wanasheria kadhaa ambao wamekuwa wakielekea mahakamani wakiomba Judicial Service Commission iweze kumwondoa huyu Chief Justice Martha Koome pamoja na wale majaji wengine wa sita pale kwenye mahakama kuu, kwa sababu wameshindwa kutoa maamuzi na wamekuwa wakihusishwa na visa vya ufisadi. Aliyekuwa rais wa Law Society of Kenya Nelson Havi pamoja na mawakili wengine ndio wamekuwa wakiongoza huu mpango wa kumng'atua Chief Justice Martha Koome. Na hatimaye, mtazamaji wangu, siku ya leo ndio tutakuwa tunajua mbivu na mbichi, kwa sababu kuna mkutano ambao utakuwa unafanywa kuhusiana na zile kesi ambazo zimekuwa zikipelekwa pale kwenye Judicial Service Commission zikitaka kung'atuliwa kwa Chief Justice Martha Koome pamoja na wale majaji wengine wa sita, kwa sababu wameshindwa kujiuzulu, jambo ambalo wamekuwa wakiombwa mara kwa mara wajiuzulu, kwa sababu wamekuwa wakiongoza mahakama zetu hapa nchini Kenya kwa njia ambayo isiyostahili. Na hili jambo la kung'atuliwa kwa Chief Justice Martha Koome, watazamaji wangu, ni jambo ambalo William Samoei Ruto analijua, na William Samoei Ruto anaonekana kukubaliana na kung'atuliwa kwa huyu Chief Justice Martha Koome, kwa sababu tangu wale wanasheria waanze mipango ya kumng'atua huyu Chief Justice ama kumshinikiza aweze kujiuzulu, William Samoei Ruto hajawahi kuzungumzia jambo lolote kuhusiana na mahakama ama uongozi pale mahakamani. Na hivi majuzi aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua alisema ya kwamba William Samoei Ruto ndiye alianza kupanga kutoka kitambo sana vile ambavyo atamuondoa huyu Chief Justice Martha Koome, kama tu vile ambavyo alimuondoa yeye Rigathi Gachagua pale mwaka wa 2024. Kwa hivyo Rigathi Gachagua anasema ya kwamba hili sio jambo geni na ni jambo ambalo William Samoei Ruto mwenyewe analijua na atahakikisha kwamba huyu Chief Justice Martha Koome ameng'atuliwa kwa ile nafasi yake, kwa sababu anaonekana kufanya maamuzi kinyume na matakwa ama na maamuzi ya William Samoei Ruto. Chief Justice Martha Koome, mtazamaji wangu, mara kwa mara amekuwa akitofautiana na maamuzi ambayo yanafanywa na serikali ya Kenya Kwanza ama maamuzi ambayo yanafanywa na William Samoei Ruto. Chief Justice Martha Koome na mahakama ndio wamekuwa wakipinga mambo kama ya affordable housing, walikuwa wanapinga wanapolisi kwenda kule nchini Haiti, wamekuwa wakipinga visa vya extrajudicial killings hapa nchini Kenya, wamekuwa wakipinga mambo ya abductions. Na kwa hivyo kupinga mambo kama hayo, mtazamaji wangu, kama kuipinga serikali ya William Samoei Ruto. Na kama vile ambavyo tunamjua William Samoei Ruto, watazamaji wangu, ni kiongozi ambaye hapendi kufanya kazi na mtu ambaye wanatofautiana. Yeye anapenda lile jambo ambalo analisema liweze kufuatiliwa bila maswali yoyote. Watazamaji, hapo jana Rigathi Gachagua akiwa kwenye mahojiano kwenye runinga alisema ya kwamba President William Ruto schemed a long time ago to remove Justice Martha Koome as CJ because of refusing to be compromised. He shared with me and many times he even quarreled me that a daughter from the mountain is being problematic and accused me of being unable to manage her to do things the way President Ruto wants. Kwa hivyo unaona mtazamaji wangu vile ambavyo Chief Justice Martha Koome amekuwa akifanya mambo kinyume na mapendeleo ya William Samoei Ruto. Ndio hivyo hivyo unaona William Samoei Ruto amekimya wakati njama inaendelea kufanywa ama mipango inaendelea kufanywa ili kumwondoa Chief Justice Martha Koome katika ile nafasi yake ambayo anaishikilia. Na pia mtazamaji wangu, ili jambo la kuondolewa kwa Chief Justice Martha Koome limeweza kuzungumziwa na naibu wa rais wa sasa Kithure Kindiki, ambaye anasema ya kwamba kung'atuliwa ama kuondolewa kwa Chief Justice Martha Koome inaruhusiwa na katiba yetu na wala haihusiani kivyovyote na mambo ya kisiasa ama mambo ya ukabila, wewe unatoka wapi.
Hiyo ni kitu ambayo inakubalika kwenye katiba yetu, iwe unatoka wapi ama eneo gani, kama umeamuliwa kutolewa ni lazima uweze kutolewa. Lakini naye Kithure Kindiki, mtazamaji wangu, anaonekana kutofautiana na wale ambao wanaonekana kumuondoa ama kumsisitiza Chief Justice Martha Koome aweze kujiuzulu. Hapo jana, mtazamaji wangu, kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa X, Kithure Kindiki aliandika na kusema kwamba removal of judge from office is purely a constitutional matter and not a political or ethnic issue. Accusers and defenders of judges must use constitutional and legal arguments to state their positions rather than trivializing such weighty a legal matter by bringing in ethnicity into the equation. Who defends the judges who may be innocent but do not have ethnic godfathers? The Chief Justice and the Supreme Court judges will be defended not because of their ethnicity, but because the attempt to bring down an entire Supreme Court for its decision undermines the independence of judges, threatens the rule of law, and fatally injures the underwriter of our democracy. Kwa hivyo mtazamaji wangu, Kithure Kindiki yeye hakubaliani na kung'atuliwa kwa Chief Justice Martha Koome kwa misingi ya kwamba eti inachangiwa na mambo ya kisiasa ama mambo ya ukabila. Mtazamaji, kuna ujumbe pia nataka nikusomee ambao tumeupata siku ya leo kutoka kwa aliyekuwa rais wa Law Society of Kenya Nelson Havi, akizungumzia tu kuhusiana na kung'atuliwa kwa Chief Justice Martha Koome pamoja na wale majaji wengine wa sita. February 25 is the day of the year when Chief Justices who have failed in their duties resign when faced with inquiries into their misconduct. Martha Koome, today was supposed to be your delay of suspension, but for the order by Justice Lawrence Mugambi, you will still go away. Mtazamaji, kabla sijaendelea, nataka nikuwekee huu ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua ambaye alizungumza Jumapili iliyopita akimuonya William Samoei Ruto kuhusiana na yale mambo ambayo yatatokea endapo Chief Justice Martha Koome atang'atuliwa katika ile nafasi yake. Alimuonya William Samoei Ruto na kumwambia kwamba endapo Chief Justice Martha Koome atabanduliwa ndani ya serikali ama kutolewa pale kwenye Judicial Service Commission, basi William Samoei Ruto hiyo ndio itakuwa mara yake ya mwisho kuelekea kule Mlima Kenya. Asiwahi kanyaga kule Mlima Kenya ama kuambia watu wa Mlima Kenya jambo lolote, kwa sababu kumng'atua Chief Justice Martha Koome huo utakuwa ni usaliti mwingine ambao atakuwa amewafanyia watu wa Mlima Kenya. Alimuimpeach yeye Rigathi Gachagua na sasa tena anataka huyu Chief Justice Martha Koome aweze kujiondoa. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji kutoka kwa Rigathi Gachagua, lakini kabla sijakuwekea ujumbe wa watazamaji, na waomba muweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Sasa amepanga njama ya kumfukuza Martha Koome, na amepanga pale kotini, anahonga watu kufukuza Martha Koome. Lakini mimi nakuambia rais, ukifukuza Martha Koome usikanyange hapa Meru. Mimi nataka nikuambie, ulifukuza Rigathi Gachagua, watu ya mlima wakanyamaza, ukafikiria ni waoga. Tunakuambia rais, wewe panga njama ufukuze Martha Koome, na wewe ukae Nairobi, usikanyange hapa Meru tena ukifukuza Martha Koome.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikia, huyo ni Rigathi Gachagua akimuonya William Samoei Ruto akimwambia kwamba endapo Chief Justice Martha Koome atabanduliwa, basi na yeye asiwahi kukanyaga kule Mlima Kenya. Na inaonekana Rigathi Gachagua hata yuko tayari kufanya maandamano kupinga William Samoei Ruto kuonekana kufanya ziara zake kule maeneo ya Mlima Kenya. Unajua sasa hivi mtazamaji wangu, William Samoei Ruto mwenyewe anajua alifanya makosa na ndio manake hata hajakuwa na mazoea kabisa kwenda kule Mlima Kenya. Ni zaidi ya miezi 6 sasa William Samoei Ruto hajakuwa akielekea kule Mlima Kenya, na hata aliyeteuliwa hivi majuzi huyu naibu wa rais, hata na yeye hajakuwa na hayo mazoea, kwa Kwa sababu watu wa Mlima Kenya walimkataa kabisa kabisa. Na kwa hivyo endapo Chief Justice Martha Koome naye atang'atuliwa, hivyo hivyo ndio William Samoei Ruto ataendelea kupingwa na kuchukiwa na watu wa Mlima Kenya. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini nawaomba muweze kuniachia maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section. Je, mnaona Chief Justice Martha Koome atabanduliwa ama bado ataendelea kuiongoza Judicial Service Commission hapa nchini Kenya? Na kabla sijatamatisha watazamaji, nawakumbusha tena muweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.